Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunashukuru Mungu tunapoingia katika mafundisho ya unabii wa Biblia. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi. Jana tumeongea kuhusu Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, lakini leo tunataka kuongea habari ya mwanamke na roho ya unabii. Mwanamke na roho ya unabii. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wake ni wa kwanza, inatuelezea kuhusu wale ambao wanajitakasa na wanamfuata Kristo mahali popote aendapo. Biblia inatuambia nini?
Kitabu ni Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Inasema, kisha nikaona na tazama, inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Inasemaje? Kisha nikaona, ehe, inasemaje? Nini? Ehe. Biblia inasema Yesu ambaye ni mwanakondoo alikuwa amesimama katika mlima Zayuni. Endelea.
na watu 144,000
Yaani watu 144,000.
pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso.
Endelea. Nataka kuambia kwamba watu wa Mungu, itafika wakati jina la Kristo lazima liandikwe katika vipaji vya nyuso zetu. Endelea.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti iliyosikika ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakivipiga vinumbi.
Ehe. Eh. Ehe. Endelea. Biblia inasema wale wanapiga vinubi.
Inaendelea kusema, wakavipiga vinumbi vyao
Endelea. Inasemaje? Wakapiga vinubi vyao, wakaimba wimbo mpya
na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000
mbele ya kiti cha nini? Endelea. Eh. Endelea. Ehe. Ehe.
walionunuliwa katika nchi.
Endelea.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na mwanamke
Biblia inasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na yule mwanamke ambaye alikuwa na jina limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba, kwa maana ni bikira.
Endelea. Kwa maana ehe,
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo
Biblia inasema hawa ndio wale ambao wanamfuata mwana kondoo kila afanyapo nini?
kila aendako, aendako,
Mungu anataka tumfuate kila aendapo, na ndiyo sababu leo nataka kukutoa kuanzia mbinguni, mambo ambayo yametendeka hata miisho ya dunia. Na ndiyo sababu mada yetu siku ya leo ni mwanamke na roho ya unabii. Lazima tujue mahali ambapo tumetoka, mahali ambapo tunaelekea, ili kwamba tumfuate kondoo mahali popote aendapo. Unajua kuna wale ambaye walikuwa msalabani. Kristo alitoka msalabani kitambo. Mpango wa wokovu iko na vipengele tofauti tofauti. Habari ya wokovu yani inaanzia tu pale msalabani, yani mwanzo wa mpango wa wokovu unaanzia tu pale msalabani. Lakini Mungu anataka wale ambao wanamfuata mwana kondoo mahali popote aendapo.
Aendako.
Tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako. Tunapoingia ili kwamba tujifunze kutoka kwako, nena nasi. Roho wako ndiye apate kutuongoza sasa na hata milele. Naomba hayo katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amina.
Amen.
Ufunuo ni 12 mstari wake ni wa kwanza.
Ufunuo 12:1 inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Inasemaje? Biblia inasema ishara kuu ikaonekana mbinguni.
mwanamke aliyevikwa jua
Kuna mwanamke ambaye amevikwa jua na mwezi, yaani mwezi iko chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Yaani juu ya kichwa cha yule mwanamke ana taji ya nyota 12. Endelea.
Naye alikuwa ana mimba,
Ehe. Yaani jambo la ajabu ni kwamba huyu mwanamke ana mimba, analia hali ana nini?
akilia hali ana utungu, ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Teremuka. Ehe.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu
Nini? Sasa kuna joka ambaye imesimama mbele ya yule mwanamke. Endelea.
alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake waokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Na ehe. Wa ehe.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa,
Yaani yule Joka akasimama mbele ya huyu mwanamke ambaye ako tayari kuzaa, ili huyu mwanamke atakapozaa amle mtoto wake.
ili azaapo amlee mtoto wake. Inasema naye akazaa mtoto mwanaume,
Inasemaje? Akazaa mtoto mwanamume.
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Ehe, na nini? Yaani anachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Teremka.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu
Hata yaani yule mtoto akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
na kwa kiti chake cha enzi.
Hapa kuna hadithi ya ajabu katika kitabu cha Ufunuo 12, kuna hadithi ya ajabu, na ndiyo sababu wengi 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 wanadhani ya kwamba huyu mwanamke labda ni Maria, labda ni Maria, na wengine wakadhani ya kwamba ni Maria kwa sababu amevikwa taji na taji yake ina nyota 12. Sitaki kusoma mambo haya siku ya leo, lakini nataka kuambia, nilikwambia tunapoongea mambo ya unabii, Mungu ananena na watumishi wake akitumia mifano. Hosea ni 12 mstari wake ni wa 10.
Hosea 12, Hosea 12 mstari wa 12.
Ehe, mstari wake ni wa 10. Inasemaje?
Hosea 12 Biblia inasema hivi.
Mstari wake ni wa 10. Inasemaje Biblia Takatifu?
Biblia inasema hivi mwalimu wangu.
Soma.
10 yake inasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Tena Mungu amenena na manabii. Na ehe. Kwa hivyo katika utumishi wa manabii Mungu anatumia mifano. Tunapomtazama yule mwanamke, sio mwanamke tu, bali ni mifano.
Naam.
Tunapotazama yule joka, sio joka tu, bali ni mifano. Jambo la kwanza lazima tueleze joka ni nani. Mwalimu, Ufunuo hiyo 12 anza mstari wake ni wa 7.
Naam mwalimu wangu. 12:7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni,
Inasemaje? Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake.
Kwa hivyo mambo haya ambayo tunayaona hayakuanza hapa. Unajua, mtu ameuliza swali, mbona Mungu akaweka katika shamba la Edeni? Na mtumishi ametuambia vizuri, ametuelezea vizuri, mbona katika shamba la Edeni kuna tunda ambalo liliwekwa pale. Leo nataka kuonyesha mbona mambo hayo yalikuwa jinsi yalivyo. Biblia inasemaje?
Inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Soma. Kulikuwa na vita mbinguni, vita ambavyo tunatazama haikuanza hapa, ilianza mbinguni.
Hapana.
Endelea.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake. Mikaeli ni Yesu. Biblia inasema he who is like God. Mikaeli akapigana na huyu joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda,
Ehe. Biblia inasema hawakushinda wala
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
teremka.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akafanya nini?
akatupwa, akatupwa.
Yule joka akafanya nini? Kwa hivyo yule joka hakuangamizwa, Biblia inasema akatupwa. Sikia, huyu joka Biblia inasema akatupwa. Teremuka.
Yule mkubwa
Anaitwa joka mkubwa,
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, na Shetani.
joka wa zamani. Ehe, anaitwa Ibilisi na nani? Kwa hivyo tunapoongea habari ya joka tunaongea habari ya nani?
Habari ya Ibilisi ama Shetani.
Asante sana. Kwa hivyo yule joka akatupwa. Swali, huyu joka alitupwa wapi? Mwalimu, soma mstari wake ni wa 12.
Na mwalimu, 12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Inasemaje? Kwa hivyo mbingu ikaambiwa ishangilie.
nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu,
Ehe. Ole wa nchi na bahari. Yaani yule ibilisi amefanya nini?
ameshuka kwenu
Ameshuka kwenu, ana ghadhabu nyingi,
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
ana wakati mchache tu. Yaani shida inatoka juu mbinguni. Sasa Mungu inakuwaje hujamwangamiza huyu joka? Sikia, unamtupa chini. Sikia, nataka kuambia leo, wewe ni nani, mimi ni nani, na kusudi ya yule mwanamke. Mwalimu, nataka tuende katika kitabu gani?
Na mwalimu,
Kitabu ni cha Isaya 14 14 mstari wake ni wa 12.
Isaya 14:12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Inasemaje? Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ati ewe nyota ya nini?
ewe nyota ya alfajiri, Alfajiri,
Kwa hivyo ni kweli alianguka kutoka mbinguni, alitupwa kutoka mbinguni. Teremka.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ehe. Ehe. Yaani wewe unayewaangusha mataifa, teremka.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho wa kaskazini.
Akasema moyoni mwake, ehe, endelea nami, ehe, teremka.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
Kwa hivyo yeye anasema nitafanana naye aliye juu. Teremuka.
Inaendelea kusema, lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Inasemaje? Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
mpaka pande za mwisho wa shimo.
Ehe, endelea.
Inasema, wao wakuonao
Soma. Wale ambao watakuona watafanya nini?
watakukazia macho, watakukazia macho.
Kwa hivyo lazima kuwe na watu ambaye wanamuona Ibilisi.
Naam,
Sikia, yaani Mungu angemwangamiza Ibilisi papo na hapo. Sikia, God would have been accused. Yaani Ibilisi angeangamizwa papo na hapo. Wengi wangemlaumu Mungu.
hata malaika.
Hata malaika wangesema wewe, malaika wangesema kweli huyu Mungu si mwenye haki.
Naam.
Na ndiyo sababu mtumishi amekwisha kusema hapa, until our sin grows into maturity, yaani ile dhambi na ile wokovu ifike katika hali ya kufanya nini? Ya kuvunwa. Shetani tabia yake ingedhihirika wazi, na ndiyo sababu Yesu anasema unaposoma kitabu cha Yohana 10 mstari wake ni wa 10, bado naongea kuhusu joka na huyu mwanamke. Vita hivi ambavyo tunaongea habari yake ni vita vya imani. Biblia inasemaje?
10:10, kitabu ni Yohana Mtakatifu.
Ehe, soma.
Anasema, mwivi haji ila aibe
Yaani tabia ya mwivi ni kwamba anakuja ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu, mimi
Kwa hivyo tabia ya shetani, jambo la kwanza, anakuja anakuiba, anachinja na anafanya nini?
na anakuharibu,
Anaharibu. Yaani hakuna siku utatengeneza contract na Mungu. Unajua una shetani. Yaani yeye ukifanya contract na yeye saa hii, unafanya contract na yeye saa hii, saa hii, hata hujafika pale, yeye ndiye anapiga nduru.
anakuruka tayari sana,
Yaani anakusongesha. Unajua shetani ni mkatili. Anakuingiza kwenye dhambi, anakuwa rafiki yako, akishakuwa rafiki yako alafu anapiga
anakuitania
njoo muone. Yeye ndiye anasema kuja, is the accuser of our brethren.
of the brethren.
Yeye anakutia ndani, tena yeye ndiye anakushtaki. Na ni kwa nini anafanya mambo haya yote? Kwa sababu hao ambao wanamkazia macho wana kazi ambayo yeye awe apendi. Kazi gani? Sikia sasa, tuende kitabu cha Wakorintho ni wa pili 13 mstari wake ni wa kwanza.
Wakorintho wa pili 3
Wakorintho ni wa pili 3 mstari wake ni wa kwanza.
hii inasema hivi: je, tunaanza tena kujisifu wenyewe?
Inasemaje? Soma. Je, hapana, Wakorintho ni wa pili 13.
13, mwalimu wangu.
Wakorintho ni wa pili 13 mstari wake ni wa kwanza. Inasema kitu gani?
Inasema hivi, hii ndiyo mara ya tatu inasema hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Au ni kila. Kwa hivyo kama mtu alikuwa anaenda kuhukumiwa, sikia, hata siku ya leo mtu anapoenda kuhukumiwa hawezi enda kwa kinywa cha mtu mmoja. Sikia, inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au wanini, kila neno litafanya nini?
au watatu litathibitishwa.
Kwa hivyo yeye Mungu anapomtupa shetani chini, alikuwa akitaka tabia yake idhihirike wazi. Sikia, one of the reason of the plan of redemption is not only to save human being but to vindicate the character of God. Now swali, nani ambaye angeelezea tabia ya Mungu ya kwamba tabia yake yeye ni mwenye haki na yeye ni mwenye huruma na yeye anatuvumilia sisi? Tabia ya kwanza, kama Alivumilia mwovu hata siku ya leo, inamaanisha kwamba Mungu anaweza kutuvumilia.
Amen.
Jambo la pili, anataka kudhihirisha tabia yake. The plan of redemption, purpose number one is to vindicate the character of God. Number two, to save mankind. Mbona Mungu amwokoe mwanadamu? Mwalimu, Wakorintho ni wa kwanza 6 mstari wake ni wa pili, inasemaje?
Na mwalimu wangu, 6:2 inasema hivi, au hamjui ya kwamba
Soma. Ehe. Au amjui ya kuwa
watakatifu watahukumiwa, watawahukumu ulimwengu?
yaani amjui ya kuwa watakatifu watahukumu nini?
Ulimwengu.
Teremuka.
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamtastahili kukataa hukumu zilizo ndogo?
Ehe. Je, kukata hukumu iliyo nini?
Iliyo ndogo.
Teremka.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika?
Amjui ya kuwa mtahukumu nini?
Malaika
Hata shetani anajua watakatifu watafanya nini? Watamhukumu.
watamhukumu.
Hivyo basi, jambo ambalo anafanya, he corrupt their mind. Anajua wale ambao watamhukumu, watamkodolea macho, wakisema huyu ndiye amekuwa akidanganya ulimwengu. Yaani mwanadamu hakuumbwa kwa ajali, na ndiyo sababu yule joka ana shida na huyu mwanamke. Sasa nikupatie siri ya huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke tangia mwanzo hata mwisho ndiyo shida ambayo yule joka ako nayo. Ni shida gani? Nikikuelezea, nilikwambia tunapoongea habari ya mwanamke tunaongea habari ya kanisa la Mungu. Mwalimu, kanisa la Mungu ni moja, ni moja peke yake.
Na mwalimu, kweli moja tu.
Ili kwamba watu wapate kuelewa, tunaongea habari ya kanisa la Mungu.
Na kitabu ni Wakolosai
Wakolosai 2 mstari wake ni wa 16, inasemaje?
2:16 inasema hivi, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi.
Soma basi. Ehe, Haya ni 1:16, samahani, sio 2, 1:16 inasema kitu gani?
1:16 inasema, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Inasemaje? Ehe, kwa kuwa katika Kristo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
Teremuka. Ehe, ehe, endelee. Yaani vitu vyote viliumbwa kwa njia ya Kristo.
na kwa ajili yake.
Endelee. Soma, nipe habari.
Inasema hivi, naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Kristo amekuwako kabla ya vitu vyote.
na vitu vyote kushikana katika yeye.
Ehe. Haujamaliza andiko.
18 inasema, naye ndiye kichwa cha mwili.
Inasemaje? Yeye, mwalimu, soma vizuri.
Naam, ndiye kichwa cha mwili,
Yeye ndiye kichwa cha mwili ambayo ni kanisa. Endelea.
yani cha kanisa.
Yaani Kristo ndiyo kichwa cha kanisa.
Naam.
Endelea.
Inaendelea kusema inasema naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote
Inasemaje? Naye ni mwanzo. Awe mtangulizi katika yote.
yote.
Kristo ni kichwa cha kanisa, na kanisa la Mungu, nataka kuambia, yule mwanamke alionekana amevikwa jua, amesimama juu ya mwezi, naye ana taji ambayo iko na nyota 12. Maana ya hivi vyote nataka kuelezea siku ya leo. Ufunuo ni 19 mstari wake ni wa 7.
Ufunuo mstari wa 7 inasema hivi, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Inasemaje? Na tufurahi tukashangilie. Nani? Kristo anarejea hivi karibuni na harusi yake imekaribia. Endelea.
na mkewe amejiweka tayari,
Ati nani? Na mkewe amejiweka tayari.
naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Amen. Yaani amepewa kuvikwa kitani nzuri, inang'ara na ni safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Nini hiyo? Ya. Kwa hivyo amevikwa utukufu wa Mungu, amevikwa utukufu wa Mungu, na ndiyo sababu yule mwanamke alionekana amevikwa jua, yaani amevikwa utukufu wa Mungu, na kanisa la Mungu ni moja peke yake. Mwalimu, unajua kama unapenda mwanamke Unapenda mwanamke, si ndio?
Na mwalimu, Naam.
Kama uko na girlfriend ama uko na mke wako, kila wakati, kila wakati utakuwa ukijivunia.
Naam. Kweli.
Hata ujumbe ambao unampatia itakuwa ni nzuri nzuri, kweli.
Kweli mwalimu.
Sasa sikia, Mungu naye akatuwekea kitabu ambacho ni kizuri sana katika Biblia, ili kwamba tuelewe uhusiano wake kati yake na kanisa lake.
Naam.
Inaitwa Wimbo Ulio Bora.
Bora. Naam, inasema
Sikia, ni Wimbo Ulio Bora 6 mstari wake ni wa 8. Sikia jinsi ambavyo Mungu anajivunia yule ambaye ni mwanamke ambaye amevikwa utukufu wake. Biblia inasemaje?
6 kitabu cha Wimbo Ulio Bora
Wimbo Ulio Bora 6 mstari wake ni wa 8.
8 inasema wako malkia 60,
Inasemaje? Unajua wengine wanadhani ya kwamba hiki kitabu sio kitabu cha kusomwa. Sikia, nataka kuambia mambo yote unayoyatazama hapa yameandikwa mle. Biblia inasema
malkia 60 na masuria 80 80 na wanawali wasiohesabika wasiohesabika.
wako malkia 60 na masuria ni nini? 80, na wanawali wasiofanya nini? Teremka.
Ua wangu
Mungu anasema ua wake.
mkamilifu wangu, naam wangu
Mwalimu anamuita ua wake. Mimi sijui unaita wako aje. Yeye anasema ua wangu, mkamilifu wangu. Ni wangapi? Soma.
ni mmoja tu,
Ni mmoja peke yake.
mtoto wa pekee wa mamaye,
Wa nani? Yeye ni mtoto wa pekee wa mama yake.
ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
Ehe. Endelea.
Binti wakamuona wakamuita Heri.
Binti wakamtazama kwa sababu ana utukufu wa jua, wakamwita Heri. Endelea.
Malkia na masuria nao wakamwambia, wakamsifu wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri,
Nini? Anatazama kama alfajiri.
mzuri kama mwezi, kama mwezi,
Ati ni mzuri kama nini? Kumbe mwezi inameta na ni nzuri. Endelea.
safi kama jua, kama jua,
Ati ni msafi kama nini? Yaani amevikwa utukufu wa Mungu. Endelea.
wa kutisha kama wenye bendera
Kama wakutisha kama wenye bendera. Yaani ua wa Mungu ni mmoja peke yake, ana utukufu wa Mungu. Yaani Mungu ndiye jua na ngao. Sikia, amevikwa utukufu wa Mungu. Na jambo la ajabu, amesimama juu ya mwezi. Sikia, wengi hawajaelewa habari ya mwezi. Mungu anapofanya uumbaji, anafanya nyota mbili kubwa, ingine inawaka mchana na ingine inawaka usiku. Ule ambao unawaka mchana ni jua, ule wa usiku ni mwezi.
ni
Na mwezi unatoa mwanga wake kutoka kwa jua.
kutoka kwa jua.
Na ndiyo sababu unaposoma maandiko utashangaa yule mwanamke alikuwa amesimama juu ya mwezi, yaani misingi yake ilikuwa juu ya mwezi. Sasa hii mwezi ambayo tunaongea habari yake ni nini? Mwalimu, twende Waefeso ni 2 mstari wake ni wa 20.
Naam. Waefeso ni 2:20
Misingi ya kanisa la Mungu ni nini? Ndio sababu yule mwanamke ameonekana amesimama juu ya mwezi. Msingi wa kanisa la Mungu ni nini? Biblia inasemaje?
20 yake inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume,
Ehe. Yaani tumejengwa juu ya misingi wa nini?
wa mitume.
Kwa hivyo tunapoongea habari ya mitume tunaongea habari ya Agano Jipya. Endelea.
Inasema mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni
Ehe. Misingi ya mitume na manabii ndiye la. Kwa hivyo tumejengwa juu ya mitume Agano Jipya na manabii Agano la Kale. Yaani misingi ya Mungu, misingi ya kanisa la Mungu bila shaka sio lingine bali ni neno la Mungu.
la Mwenyezi Mungu
Yaani kuanzia Agano la Kale hata Agano Jipya. Nataka kuambia misingi ya kanisa la Mungu ni neno lake. Si hadithi hadithi. Unajua wengi wamebuni hadithi za ajabu wakaleta ndani ya ibada. Sikia, sio hadithi, ni Agano Jipya na Agano la Kale, yaani mitume na manabii, Yesu akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni.
la pembeni.
Hiyo ndiyo misingi ya kanisa, na ndiyo sababu Paulo anateta akisema maneno haya. Twende katika kitabu cha Timotheo.
Timotheo
Timotheo ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7. Sikia, Paulo anateta anasema maneno haya.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7.
4:7.
Ehe.
Timotheo wa kwanza inasema hivi, inasema bali hadithi za kale za kizee zisizoweza kuwa za dini
Inasema kitu gani? Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini.
uzikatae,
Mungu anataka tuzikatae,
ujizoeze, nawe ujizoeze kupata utauwa.
bali ujizoeze kupata nini? Utauwa.
Utauwa.
Hadithi za kizee zisizokuwa za dini. Kuna hadithi zingine ambazo zimebuniwa siyo ya dini, haiko ndani ya maandiko. Misingi ya kanisa la Mungu ni neno lake, na ndiyo sababu yule mwanamke alionekana amesimama juu ya mwezi, amevikwa utukufu wa Mungu ambayo ni jua. Lakini jambo la ajabu ni kwamba huyu mwanamke alionekana ana taji ambayo ilikuwa na nyota 12.
12.
Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 7. Mbona huyu mwanamke akaonekana ana taji iliyo na nyota 12? Inasemaje Biblia Takatifu?
Timotheo wa pili 4 inasema nimevipiga vita
Ehe, 4 mstari wake ni wa 7. Paulo anasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo amemaliza, akalinda imani.
vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki
Kwa hivyo Paulo alijua ya kwamba kuna taji ambayo watu wa Mungu wamewekewa. Teremka.
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
Ehe. Atampa yeye siku ile, bali sio yeye peke yake, wote.
wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Kwa hivyo kuna taji ambayo imewekwa, yaani kanisa la Mungu lilionekana kuwa na ushindi. Yaani yule ambaye anawekewa taji ni yule ambaye ana ushindi. Na ndiyo sababu jana nilikwambia milango ya kuzimu haiwezi shinda kanisa la Mungu.
Amen.
Kanisa litakuwepo milele hata milele, kwa sababu ushindi ulikuwa umekwisha kuonekana kwa kanisa lake. Yule mwanamke amevikwa utukufu wa Mungu, tabia ya wenye haki, amesimama juu ya mwezi, misingi ya kanisa lake, na amevikwa taji. Yaani kanisa la Mungu lilionekana kuwa lina ushindi. Kisha jambo ya ambayo nataka kuambia siku ya leo, yule mwanamke alionekana ana mimba.
Ana mimba.
Alionekana ana mimba, ali ana uchungu. Na leo nataka kuambia habari ya mimba ilianza wakati gani? Twende Mwanzo.
Mwanzo
Mungu baada ya kuumba kila kitu kikiwa sawa, lakini jambo la ajabu, mwanadamu akaingia katika dhambi. Mungu akaanzisha mipango ya wokovu. Baada ya mwanadamu kuingia katika dhambi, Mungu akatoa ahadi, na ahadi ni hii. Mwanzo ni 3 mstari wake ni wa 15.
15 inasema hivi,
Sasa Mungu akaanza kunena na mwanadamu baada ya dhambi. Inasemaje?
nami nitaweka uadui kati yako
Sasa akamwambia joka, sikia, nitaweka uadui kati yako na yule mwanamke.
na huyo mwanamke
Wengi wanadhani ya kwamba alikuwa anaongea habari ya nani? Na ya Hawa, lakini leo nataka kuambia ilikuwa ni unabii.
Eve,
Teremuka.
na katika uzao wako na uzao wake
Na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, huo utakuponda nini?
huo utauponda kichwa kichwa, nawe utamponda kisigino.
Nawe utamponda kisigino. Mungu akatoa ahadi ya uzao wa mwanamke. Na leo nataka kuambia kwamba dunia hii inaokolewa kwa sababu ya uzazi wa mwanamke, yani kanisa la Mungu. Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa 14.
Timotheo wa kwanza
Mstari wake ni wa 14. Inasemaje?
2:14 inasema hivi, 14 yake inasema, mwalimu wangu, wala Adamu hakudanganywa,
Ehe. Soma. Biblia inasema Adamu hakufanya nini? Huyu Adamu hakudanganywa.
ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Ila nani? Teremka. Mwanamke akaingia katika hali ya kukosa. Endelea.
15 inasema walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Inasema ataokolewa. Kwa hivyo watu wakaanza kuwa na tumaini baada ya mwanadamu Kuingia katika dhambi, Adamu akaanza kuwa na tumaini ya wokovu. Adamu akamzaa mtoto wake wa kwanza akamwita Kaini, wa pili akamwita Habili. Shetani naye ni mkatili, akajua ya kwamba mwana wake Adamu atamponda kichwa, naye atamponda kisigino. Akaingia ndani ya Kaini. Kaini akaingia akamwangamiza ndugu yake Habili. Sikia, uzao wa Adamu na ahadi ya Mungu ikakoma. Kwa sababu gani ahadi ya Mungu inakoma? Mwanzo ni 4 mstari wake ni wa 16. Yaani baada ya Kaini kumuua Habili, sikia jambo ambayo linatendeka.
4:16.
Biblia inasemaje?
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana,
Kwa hivyo Kaini yeye baada ya kumuua ndugu yake akatoka mbele ya uso wa Bwana,
akakaa katika nchi ya Nodi.
akakaa katika nchi ya nini?
Ya Nodi.
Kwa hivyo hakuna uzao unateremka katika mimbari ya Adamu, kwa sababu Kaini amemwacha Mungu, amemuua Habili. Ile ahadi ambayo ilinenwa katika Mwanzo 3:15 imetoweka kabisa.
Imekoma.
Lakini Mungu ni nani? Mwalimu, enda 25 inasemaje?
Na mwalimu, 25 inasema Adamu akamjua mkewe tena,
Soma. Biblia inasema Adamu akamjua mkewe tena, akamwita teremka.
akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine
Ehe, ameniwekea uzao mwingine mahali pa nani?
mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Teremka. Ehe,
Sethi naye akazaa mwana akamuita jina lake Enoshi.
yaani Sethi akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana.
Wakaanza kuliita jina la Bwana.
La Bwana.
Kwa hivyo watu walidhani ya kwamba yule ambaye atamponda joka kichwa atakuwa ni Sethi. Sethi akazaa Enoshi. Wengi wakadhani ni Enoshi atamponda joka kichwa. La hasha, Enoshi akamzaa Keinani. Wakadhani ya kwamba ni Keinani atamponda joka kichwa. Hapana, Keinani akamzaa Mahaleli. Mahaleli akazaa Yaredi, Yaredi akazaa Enoko, Enoko akazaa Metusela, Metusela akamzaa Lameki, Lameki akazaa Nuhu. Bado wana matumaini ya mtoto ambaye atazaliwa kuokoa dunia nzima, kwa sababu ahadi ilinenwa na neno la Mungu lazima litimie. Hata wakati wa Nuhu baada ya gharika, wengi bado wanasubiri ahadi. Nuhu akamzaa Shemu, Shemu akamzaa Arfaksadi, Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akazaa Eberi, Eberi akamzaa Pelegi, Pelegi akazaa Reu, Reu akazaa Serugi, Serugi akazaa Nahori, Nahori akazaa Tera, Tera akamzaa Ibrahimu. Wakadhani ya kwamba kipindi cha ahadi kimefika, lakini jambo la ajabu ya kwamba Mungu tena ananena na Ibrahimu, mambo ambayo aliyasema mwanzo anayarudia tena. Wagalatia ni 3 mstari wake ni wa 16, yaani mtoto wa ahadi ambaye atakomboa dunia nzima. Yaani kanisa la Mungu linaendelea kuhifadhiwa katika uzao ambao unaitwa uzao wa ahadi. Biblia inasemaje?
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu
Ahadi tena zinanenwa kwa Ibrahimu, yaani kwa wazao, kwa uzao wake.
na kwa wazao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja.
Asemi kwa wazao, bali kana kwamba ni mmoja. Endelea.
Inaendelea kusema
Inasemaje?
kwa mzao wako,
Yaani kwa mzao wako nani?
yani Kristo.
Yaani Kristo. Kumbe Ibrahimu na sasa anaambiwa tunaongea habari ya Kristo, kwa uzao wako, mtoto wa ahadi ambaye ataikomboa dunia nzima.
Za Kristo.
Na ndiyo sababu Yesu anapozaliwa, Wagalatia ni 4 mstari wake ni wa 4, Biblia takatifu inatuambia maneno haya. Soma.
4:4 wa Galatia.
Ehe.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akatuma mwana wake,
Mungu alituma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
ati amezaliwa na nani? Kwa hivyo mambo yanatimizwa jinsi yalivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo. Endelea.
amezaliwa chini ya sheria,
Amezaliwa chini ya sheria,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
waliokuwa chini ya sheria.
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Asante.
Kristo akazaliwa, the desire of ages, mtoto wa ahadi ambaye atamponda joka kichwa. Mipango ya wokovu ikawa wazi, na jambo la kushangaza, nataka kuambia huu sio mwisho wa kanisa la Mungu, kwani baada ya Kristo kuzaliwa, Mungu anaendelea na kunena na mitume wake. Anachagua mitume 12 na anawapatia ahadi ya kuendelea kueneza injili ya Mungu. Yaani kanisa linaondoka katika Edeni, linaingia kwa wakati wa Ibrahimu, linaingia kanisa la zama za kale, na sasa linaingia katika kanisa la mitume. Sasa swali, baada ya kanisa la mitume, kanisa linaelekea wapi?
Wapi?
Mwalimu, hapa ndipo kuna swali, kwa sababu baada ya mitume 12 kueneza injili, kanisa la Mungu linaelekea wapi?
Mwalimu wangu.
Twende Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 6. Inasemaje?
1:6 inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo ulipowarudisha Israeli ufalme?
Basi wakisemaje? Je, ufalme akawaambia kujua,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira
sio kazi yenu kujua wakati wala majira,
Baba alivyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu
bali lakini akawaambia sasa mnapokea nguvu,
akisha kuajilia juu ya yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
muta na nini na nini na hata mwisho wa nchi. Kwa hivyo Mungu anatangaza ujumbe wake baada ya mitume unaelekea katika mwisho wa nchi. Siri ni hii, nataka kwambia siri ni hii. Kanisa la Mungu linapitia safari tofauti tofauti, na Biblia inatuambia hivi unaposoma kitabu cha Ufunuo 12, baada ya kanisa la mitume kanisa linaelekea wapi? 12 mstari wake ni wa 6.
12:6 inasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Inasemaje? Yule mwanamke ambaye ni kanisa katika kipindi cha zama za giza anakimbilia nyikani, ambapo
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
Biblia inasema ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili
ili wamlishe huko muda wa siku 1260
na nini na nini. Kwa hivyo anamlisha huko kwa muda wa siku 1260.
na 60.
Yaani inamaanisha kwamba kanisa la Mungu katika kipindi cha zama za giza, yaani kipindi cha mateso, kanisa la Mungu linapelekwa mafichoni.
Dark Ages. Jamu
Kanisa la Mungu linapelekwa mafichoni. Tuliona kipindi cha zama za giza, Mungu anahifadhi neno lake katika damu. Wale ambao wanasimama kwa ajili ya neno la Mungu wanasimama kwa haki na kweli, na neno la Mungu linahifadhiwa katika kipindi cha zama za giza. Ufunuo 12:16.
12:16 Biblia
Haya, soma 14 kwanza, inasemaje?
inasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai,
Yaani huyu mwanamke anapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa
yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani,
akaenda zake nyikani.
hata mahali pake hapo
Alishwapo.
alishwapo kwa wakati na nyakati nusu ya wakati.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu anahifadhi kanisa lake katika kipindi cha zama za giza. Endelea na maandiko.
Inasema 15, nyoka akatoa katika kinywa chake
Inasemaje? Sasa baada ya kipindi cha zama za giza, Biblia inasema wakati huu nyoka akatoa katika kinywa chake nini?
nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto,
Maji kama mto,
amfanye kuchukuliwa na
afanye kuchukuliwa na nini?
mto ule.
Teremuka.
Nchi ikamsaidia mwanamke.
Nchi ikamsaidia mwanamke. Yaani nchi inamsaidia mwanamke. Baada ya kipindi cha zama za giza, nyoka anatoa maji kama mto ili kwamba amwangamize kanisa, aangamize kanisa, lakini Biblia inasema nchi inamsaidia mwanamke. Hivi leo ili tujue mambo haya, nataka kuambia mambo haya yanarudiwa, yanarudiwa katika maandiko, ndipo tuelewe. Baada ya kipindi cha zama za giza, wengi wamekuwa wakiangalia Yerusalemu. Nataka kuambia ya kwamba kanisa la Mungu alipo pale tena, hapana. Neno la Mungu limeenea kote.
Sisi tumepewa uwezo wa kuitwa Wakristo, lakini baada ya kipindi cha zama za giza, Biblia inasema nchi ikamsaidia mwanamke.
Mwanamke.
Na ndiyo sababu siku ya leo nataka kuambia tunaishi kipindi cha zama za mwisho. Sio wakati wa Ibrahimu, hapana. Sio wakati wa kipindi cha zama za giza, hapana. Lakini baada ya kipindi cha zama za giza, na kanisa la Mungu limehifadhiwa hata siku ya leo. Mwalimu, twende Ufunuo 13 sasa nikuelezee habari ya nchi ambayo inamuokoa mwanamke.
Mwalimu wangu,
Biblia inasemaje? 13 mstari wake ni wa 11.
Ufunuo ni 13:11.
Inasemaje?
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchini.
Kisha yani mwalimu bwana,
Inasema,
hiyo umesoma ni yako.
samahani mwalimu.
Soma vizuri.
Inasema hivi, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchini, katika nchi, kutoka katika nchi,
Inasemaje? Kisha hapana. Yaani akaona mnyama mwingine anapanda juu kutoka katika nchi,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
ati alikuwa na pembe mbili mfano wa nini?
wa mwana kondoo.
Tulia, sikia. Sasa kuna mnyama ambaye ana pembe mbili mfano wa mwana kondoo, lakini anatoka katika nchi.
Nchi
Nataka kuwakumbusha wanyama wote tumekuwa tukiwatazama wanatoka baharini. Babeli iliinuka ikitoka baharini. Wamedi na Uajemi uliinuka ukitoka baharini. Bahari ni mataifa tu. Uyunani ukainuka ukitoka nini? Roma ikainuka ikitoka wapi?
Baharini.
Na hata siku ya leo nataka kuambia ni taifa moja tu pekee ambalo linainuka kutoka katika nchi, yaani linainuka pasipo mahali pana watu wengi. Jambo la kwanza lazima tuelewe, na ina pembe mbili mfano wa mwana kondoo, yaani ina tabia ya Kikristo. Na jambo la ajabu ni kwamba inainuka pasipo kupigana vita yoyote. Kipindi cha zama za giza inaisha mwaka wa 1798. Askofu wa kanisa la Kirumi anachukuliwa mateka na mfalme mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte.
Bonaparte.
Kumbuka, wengi wamekuwa wakiangazia baada ya Roma kuanguka, taifa ambalo lilikuwa linainuka ilikuwa ni Ufaransa. Lakini sitaki kuongea habari ya Kifaransa. Walikuwa na nguvu, lakini hawezi kuwa mfano wa mwana kondoo, hawezi kuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, kwa sababu Wafaransa wanapochukua, jambo la kwanza wanachukua Biblia zote wanachoma.
Na kuzichoma.
Na baada ya kuchoma Biblia zote, wakamwenda wakamtafuta mwanamke, wakampandisha juu ya farasi, wakazunguka huko Paris wakisema ya kwamba wanazunguka Paris, sikia, wakisema ya kwamba today we are worshiping the God of reason. Na taifa ambalo lilikuwa linainuka wakati wa Faransa wanafanya hivyo walikuwa Marekani. Na ndiyo sababu ile Torch of Liberty iko Marekani ilitumwa na Wafaransa, na wao ndio wakachapisha ile chapa ambayo inaitwa the Bill of Rights, haki ya wengi. Na ndiyo sababu kila wakati unaona hata shule ikichomwa utasikia tu ni haki yao walikuwa wanatafuta. Mimi nashangaa Yesu angekuwa akililia haki yake, hatungepata wokovu. Hatungepata wokovu. Angesema anataka haki yake. Biblia inasema akanyamaza, akanyenyekea hata msalabani. Ni nani ambaye anaweza nyenyekea kama Kristo hata msalabani? Hivi leo kila mtu anafuata haki yake. Ni nzuri kufuata haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini taifa ambalo linainuka na tabia ya Kikristo bila shaka ilikuwa ni taifa la Marekani. Kwa sababu gani? Taifa la Marekani limehifadhiwa misingi yake ni ya neno la Mungu. Wakimbizi ambao walitoka katika Bara ya Europa katika kipindi cha zama za giza ndio walikutanika pale Marekani, wakatengeneza inaitwa wakatengeneza sheria yao ambayo inatofautisha serikali na kanisa. Inamaanisha kwamba kila mtu alipewa uhuru wa kumwabudu Mungu jinsi nia yake inavyomwongoza. Inaitwa freedom of worship. Hivi leo hata ukiamua unataka kuabudu panya, shida ni yako. Ukiamua unataka kuabudu ng'ombe, hiyo ni yako. Ukiamua wewe unataka kuwa kafiri, sawa. Wengine wanaona hiyo si sawa, lakini inalenga makusudi ya Mungu. Kumbuka mwanzo Mungu anamchukua mwanadamu anamweka katika shamba la Edeni. Kila kitu Mungu anampatia mwanadamu, lakini kuna kitu moja alimwambia, hii nayo ni yako. The freedom of choice. God will never dictate our choice. Hakuna siku ile ambaye God will dictate. Wacha nikwambie siku ile. Wengine wanasema, aki Mungu, wewe ulinizaa maskini kwa nini? Na mbona ukazaa wengine tajiri? Sikia, everyone is endowed with equal opportunities. Everyone. Yaani ile uamuzi unafanya, hakuna siku utaenda kwa Mungu na umwambie, unajua Mungu wewe ulinisukuma, ukanisukuma, ukanisukuma, nikafanya uamuzi ambayo unafanya. Hapana. God is far away from our choices. Yaani yeye anakuwekea njia mbili kisha anakuambia chagua hivi leo utakaye mtumikia.
Chagua
Hivyo ndivyo ilivyo kuanzia mwanzo. Akaweka katika shamba la Edeni, kwa sababu angeweka katika shamba la Edeni, the devil would have accused God of influencing the decision of man. Mungu ni mwema.
siku zote.
Hivi leo hata wale ambao wanakaa wanashinda wakifuata hawapendi. Ati ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya. Hakuna mtu anapenda kitu kama hii. Naye Mungu unajua anakuangalia, anakuhubiria, anakuachia muda ili kwamba upate kufanya uamuzi peke yako. Na ndio sababu anasema tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Truth is independent of opinion. Mwandishi mmoja anasema ya kwamba God has given us the opportunity to choose that which is right or wrong. Every choice requires moral obligation. If you choose wrong, it comes with its consequences. If you choose right, your blessings. Every choice requires moral obligation. Adamu angejua ya kwamba kila kitu ingelaniwa kwa mambo ya kuchagua, angeamua hivyo. Na ndiyo sababu taifa la Marekani linasimama na misingi ili kwamba watu wachague watakayemtumikia. Freedom of worship. Hey, foundation ya Marekani. Taifa la Marekani limehifadhi neno la Mungu, na jambo ambalo nataka kuacha nayo siku ya leo, ambaye nataka kuzungumza kwayo, sio mwisho wa kanisa la Mungu, lakini tabia ya watu ambao wanamwabudu Mungu katika haki na kweli tunayaona katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Biblia Takatifu inasemaje?
Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke,
Soma. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Yaani baada ya yote yote bado joka amekasirikia yule mwanamke. Endelea.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
Akaenda zake, anafanya vita juu ya wazao. Baada ya kipindi cha zama za giza, wale ambao wanasalia wanaitwa wazao wake. Ndio sababu inaitwa kanisa ya masalio. Hii those who remain, wale ambao wanasalia. Teremka.
waliosalia wazishikao amri za Mungu
Ehe. Tabia ya kwanza ni kwamba kanisa la Mungu tabia yake nyakati za mwisho ni lazima ishike amri ya Mungu. Endelea.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Na nini? Na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Hivi leo Kristo anarejea, anataka tushike amri ya Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Hivi leo watu wanasema, unajua amri zote ziligongomewa. Wale ambao wanasimama katika Kristo lazima waonyeshe ya kwamba tabia yao na sheria ya Mungu inaendana pamoja, yaani inaambatana. Nilihubiri mahali, jamaa mwingine akaniambia, hubiri upendo, hubiri upendo. Wengi wanataka upendo. Sasa nauliza, upendo ni nini? Mwalimu, kitabu ni cha Warumi, kitabu ni cha Warumi.
Mwalimu wangu, kitabu ni Warumi.
Warumi ni 13 mstari wake ni wa 8. Inasemaje Biblia Takatifu?
Warumi 13:8 inasema msiwiwe na mtu chochote
Inasemaje? Msiwiwe na mtu chochote. Endelea.
isipokuwa kupendana,
Ehe. Anasema isipokuwa kupendana, kwa maana apendaye mwenzake ati ametimiza nini?
kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Ameitimiza sheria.
Kumbe kule kutimiza sheria ni kumpenda mwenzako. Teremka.
Inaendelea kusema maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwa amri nyingine yoyote
Inasemaje? Maana usifanye nini? Usizini, usiue, usiibe, usitamani. Ikiwa na amri nyingine yoyote
inajumlishwa katika neno hili,
ati imejumuishwa katika neno gani?
katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Soma. Kwa hivyo upendo unaelezwa ndani ya sheria, ndiyo sababu tunasema ni tabia ya Mungu. Sikia, ni tabia ya Mungu. Yaani kando na kuonekana ya kwamba tunatii amri ya Mungu na tunatembea katika amri yake, jambo la ajabu ni kwamba Mungu ametuwezesha nyakati za mwisho kanisa la Mungu liwe na roho ya unabii. Mwalimu,
Mwalimu wangu,
Ufunuo ni 19 mstari wake ni wa 10. Inasemaje?
19:10 inasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ehe. Sasa Yohana anaanguka mbele ya miguu ya malaika ili asujudie malaika.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Akamwambia, angalia, usifanye hivyo. Akamwambia, mimi ni ndugu yako, yaani mjoli wako.
na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Ehe.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Nini? Ndiyo. Kumbe ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ya unabii.
Hivi leo Mungu ametuwezesha tuwe na roho ya kuelewa mambo ya unabii. Sikia, Mungu anataka kutufunulia kwa sababu hukumu ya Mungu inakuja. Hukumu ya Mungu inakuja. Yesu anarejea, anarejea mara ya pili. Swali, je, tutasimama upande gani? Yoeli 2 mstari wake ni wa 28. Mungu anaahidi ya kwamba atamimina roho kwa watu wake nyakati za mwisho. Wengi wanashangaa, je, tutawaona manabii nyakati hizi za mwisho? Mungu ameahidi ya kwamba anamimina roho yake nyakati za mwisho. Inasemaje Biblia Takatifu?
Yoeli 2:28 inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote
Inasema nini? Itakuwa baada ya hayo atamimina roho yake juu ya wote wenye nini?
wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Teremuka. Ehe. Yaani Biblia inasema wana wenu waume na kwa wake watafanya nini? Na ndiyo sababu siku ya leo utaona mwanamke ameinuka anahubiri, mwanaume anainuka anahubiri, kwa sababu Mungu amewawezesha wote.
watatabiri.
Endelea.
Wazee wenu wataota ndoto
Na wazee wenu wataota ndoto,
na vijana wenu wataona maono,
yaani vijana wenu watafanya nini?
wataona maono.
Kristo anarejea. Na ndiyo sababu Biblia Takatifu inatuambia hivi, Mungu anapomimina roho yake, kumbuka mambo yanaandaliwa na Kristo anarejea mara ya pili. Marko 13:26.
Marko 3
26. Marko 13 mstari wake ni 26. Biblia Takatifu inasemaje?
Inasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu
Soma. Yaani watamwona mwana wa Adamu
akija mawinguni kwa nguvu nyingi
anakuja mawinguni kwa nguvu nyingi na nini?
na utukufu, na utukufu.
Yaani mwana wa Adamu anakuja kwa nguvu nyingi Utukufu. Utukufu gani? Mwalimu, si tuende kitabu cha Danieli, Danieli 7 mstari wake ni wa 13, inasema kitu gani?
Na mwalimu, Danieli ni 7:13.
Ehe,
Inasema hivi 13 inasema nikaona katika jonzi inasema nikaona katika jonzi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu
nipe habari, soma. Ehe, na tazama, akaja na mawingu, ehe,
ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku,
akakaribia mzee wa siku, akamleta karibu naye, akapewa nini?
wakamleta karibu naye, naye akapewa
Ehe,
mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote
wafanye nini? Yesu sasa aji kama mwana wa seremala, lakini anakuja na mamlaka yote, na Biblia inasema watu wa mataifa yote wafanye nini?
na kabila zote na taifa zote na lugha zote
Ehe, wafanye nini?
wamtumikie.
Wamtumikie,
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
na mamlaka yake ni mamlaka ya milele.
ya milele.
Wakati huo jambo hili linatendeka. Turudi Marko 13:27.
Marko
13:27 inasemaje?
13:27 inasema hivi, inasema ndipo atakapo watuma malaika na kuwakusanya
Soma. Ehe, ndipo kwa hivyo Mungu anatuma malaika wake na kuwakusanya.
wateule wake toka pepo nne, katika upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu.
Ehe, sikia, Mungu anatuma malaika wake. Neno malaika inamaanisha mjumbe, na ndiyo sababu ujumbe wa mwisho wa kufunga historia ya dunia inatoka katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wake ni wa 6. Ujumbe wa malaika ambaye inaonya dunia yote dhidi ya yule mwovu Shetani, na inaanza ikisema maneno haya, soma.
Kisha nikaona malaika mwingine,
Sasa naona malaika wa kwanza, endelea.
inasema akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ehe, endelea. Aki na ehe,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
nini na kwa ime. Kwa hivyo Mungu anatutahadharisha, saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Tumche Mungu na kumtukuza, tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Teremka na bahari. Ehe,
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa pili inasema hivi: umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa,
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
vinyo. Babeli imeanguka. Yaani ujumbe huu unatangaza kuanguka kwa Babeli. Kisha malaika wa mwisho anasemaje?
Na mwingine anasema hivi, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudi huyo mnyama na sanamu yake
Soma. Soma. Aki. Kwa hivyo anatuambia mtu ambaye atashujudu mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
usikose kesho. Kesho chapa na manabii wa uongo, ujumbe wa mwisho dunia nzima.
Uongo.
Rudia fungu la 9, inasemaje?
Fungu la 9, Ufunuo 14:9.
Inasemaje?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Aka nini? Ehe, yule ambaye atashujudu mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
yeye. Yaani Mungu ametayarisha ghadhabu yake ambaye wengi ambao wanamkataa Mungu wataangamia. Endelea.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa na moto wa kiberiti mbele ya malaika naam,
Pasipo endelea. Mwalimu ati atateswa na moto wa kiberiti mbele ya nani?
ya malaika
Sikia, wengi watateswa na moto ya kiberiti kwa sababu walikataa neno la wokovu.
la Mungu.
Ujumbe wa mwisho, tahadhari, siabudu mnyama, sanamu yake na kupokea chapa.
Chapa
Hivi leo watu wamechanganyikiwa kuhusu chapa ya mnyama, usikose kesho. Na wengi wanaamini ya kwamba chapa ya mnyama ni 666.
na sita. Uongo.
Wacha nikwambie leo, hiyo siyo chapa ya mnyama.
Hiyo ni nambari
ya mnyama.
Yaani inatuongoza tu tuelewe mnyama ni nani na jina lake ni gani. Lakini kesho usikose manabii wa uongo na chapa ya mnyama. Wale ambao wanataka kutazama mambo ambayo yanatendeka siku ya leo, usikose kesho, na uje na rafiki yako, kwa sababu ni siku ya mwisho. Mambo ni ya ajabu.
Climax.
Mungu anataka tuhubiri, ametuma wajumbe, malaika wake amewatuma na ujumbe. Sisi anatupatia neno ili kwamba tufikishe, tunakuwa wajumbe wake. Ujumbe wa malaika tatu lazima itangazwe dunia nzima, ili kwamba dunia ipate kujitayarisha kwa kuja kwake Kristo. Ujumbe wa Mungu haiwezi tangazwa na mtu yeyote, ni kanisa la Mungu tu ambaye nimekuambia tabia yake ni kwamba wanashika amri ya Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, ambayo ni roho Ambayo ni roho
Wa Yesu. Ya unabii. ya unabii.
Unajua watu wengine wananifurahisha, walienda wakashikwa na roho, wanashikwa. Unajua wengine wanaenda kwa ibada, wanaenda kwa ibada, alafu baada ya kuomba kuruka, wanashikwa na roho. Roho wa Mungu hatushiki, anatujaza.
Amina.
Roho wa Mungu is a person. Na ndio sababu Biblia inasema na ubatize kwa jina la Baba, la Mwana
la Mwana na la Roho Mtakatifu.
It's not a force. Na ndiyo sababu tunaongea kuhusu roho ya unabii. Hivi leo watu wanasema mambo ya ajabu, wanashikwa na roho, wanaongea mambo ya ajabu jinsi ambavyo mtumishi alinena, alafu nasikia jamaa mwingine anasema, unajua wale hawana roho. Roho wa Mungu ana utulivu, mambo yake yanafanywa kwa mpango, haileti machafuko, haiangushi watu chini. Kesho utaona vile watu wanaanguka. Roho wa Mungu anatuhekimisha. Mwalimu, tusimame tuombe.
Mwalimu wangu,
Na ndiyo Biblia inasema hivi unaposoma Yohana 16 mstari wake ni wa 12.
Yohana Yohana 16.
Nisomee tu 13 inasemaje? Yohana 16:13 inasema kitu gani?
16. 16:13 inasema hivi Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Ehe, soma. Lakini huyo Roho Ehe, jambo la kwanza, Roho wa Mungu atatutia kwenye kweli yote, hata nena
kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayonena na mambo anasema na yote atakayoyanena na mambo yajayo atawapasha habari yake.
bali ata na yote ata ata Ehe. Na mambo yajayo Roho wa Mungu anatupasha habari yake. Hivi leo watu wanapopiga magoti wanaombea mambo ya ajabu. Hata Yesu anashangaa, anawauliza wanadamu, anawauliza. Yesu alikuwa akinena na wanafunzi wake, anasema nyinyi mlio wa mwili, watoto wenyu wakiwaitisha mkate, mnawapatia nini? Mkate. Na hata itisha kitu tofauti na umpatie kingine tofauti. Hivi leo watu wanang'ang'ana kuelezea shida zao. Hadithi moja inasema kuhusu jamaa moja alikuwa akipiga kinanda, mtumishi anapiga kinanda.
Naam.
Sasa Rais Kenyatta akamwona jinsi ambavyo anapiga kinanda, akamwambia, wewe kwa maisha yako ungependa nikupatie nini? Akapewa blank check, akapewa blank check, akapewa blank check. Wewe andika kitu unahitaji. Akaomba kinanda. Wale ambao wanajua historia wanasema ya kwamba rais alimuita mjinga. Hivi leo watu wanapiga magoti kwa Mungu. Unaona vile yule mtoto anaenda kwa Mungu, mtumishi.
Naam.
Nasikia mtu anasema nataka lollipop. Yaani tunaitisha Mungu Vitu vidogo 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 vidogo, yaani watu tu wakikaa wanapiga magoti wanaomba Mungu, wanaitisha vitu vidogo vidogo. Mungu, nina changamoto leo, sijui nini, nina umo, nina homa, hey, hey. Yaani wanaitisha vitu vidogo. Mungu ametufungulia wazi ili kwamba tuitishe kitu kilicho kubwa, lakini sisi tunaitisha vitu vidogo vidogo. Yaani unapiga magoti unamwambia Mungu, Mungu, kazi haiko. Yaani sisi tunaitisha vitu vidogo vidogo kwa ajili ya vitu ambavyo tunaona. Sikia, si afadhali sana Yesu anasema tuitishe Roho
Mtakatifu.
Hivi leo hata wewe ni shahidi. Sulemani aliulizwa unataka nini? Hekima. Mungu akampatia hekima plus. Yaani Sulemani alikuwa anaona jogoo akiongea, akipanda farasi anaona farasi inaongea, anacheka. Anauliza wengine, hata nyinyi mnasikia kitu huyu farasi anasema? Kwa sababu hawaelewi. Yaani Mungu akampatia hekima, mali na kile. Yaani Mungu anasema si afadhali tuitishe Roho wa Mungu, yule Roho akija
atawasaidia.
Mungu akibariki anabariki zaidi. Watu wanapiga magoti, angalia prayer box iko wapi leo? Iko ama mlitoa? Haiko. Hata watu waliona mnaitisha vitu vidogo vidogo wakarudisha prayer box. Leo tunataka tuitishe kitu kikubwa. Yaani piga magoti, ambia Mungu kwanza, hata kabla uombe chochote, nisamehe dhambi. Yaani piga magoti useme Mungu, nataka Roho Mtakatifu, seek ye the rain in the latter days. Yaani hizi nyakati za mwisho watu waking'ang'ana wanatafuta Roho Mtakatifu, wengine wanatafuta mali, wengine yaani vile Wayahudi wanatafuta ishara, lakini Wayunani wanatafuta hekima. Mtumishi hapa anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, God is ready yesterday. Acha nikwambie siri. Hivi leo Mungu akimwaga mvua ya masika, wale ambao hawajajitayarisha hawezi pokea mvua. Kwani mvua ya masika kazi yake ni kufanya nini? Kuivisha ili ipate kuvunwa. Kama hatukupata mvua ya mvuli, mvua ya masika haiwezi tusaidia. If we have not prepared, yani mtumishi alitutayarisha tu. Kama hatujajitayarisha, ile mvua ya masika hata ikinyesha itaharibu mimea, yani ile mimea haitaona uzuri wa mvua ya masika. Hivi leo tutubu, tutoe tofauti, ili kwamba Roho wa Mungu atumwagie mvua ya masika. God is ready even yesterday to give us the latter rain. Roho ya unabii anasema nitamimina. It is a promise. I am waiting. Seek ye and you will find. Knock and it shall be open. Ni nani leo anataka kuomba mvua ya masika? Sikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni swali ambalo